Ya Simba, management ya klabu ya Simba, mashabiki wa Simba, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Habari za asubuhi wote mliokusanyika hapa. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta hapa tukiwa na afya njema. Nikiwa kama mlezi wa Simba Queens, napenda kutoa shukrani za pekee ziende kwa wadhamini wetu Africarriers na METL Group kwa kuwa nasi kwa muda mrefu. Na tuna furaha sana, tungependa wengine waige mfano wao. Mchango wenu umekuwa mkubwa kwenye mafanikio ya timu yetu. Aidha, napenda kutoa shukrani za dhati kwa meza kuu, kaka yangu Salem Try Again, mwenyekiti wa Simba, mkurugenzi wa bodi ya Simba Queens dada yangu Asha Baraka, kaka zangu Murtaza Mangungu na Mulamu, wajumbe wa bodi ya Simba. Kwa pamoja natambua mchango wenu kwenye ukuaji wa timu yetu. Asanteni kwa kuwa hapa kusherehekea nasi kwenye tukio hili muhimu. Uongozi wa timu, kocha, benchi la ufundi, madaktari, wachezaji na wafanyakazi wote wa timu ya Simba Queens. Asanteni kwa jitihada zenu za ndani na nje ya uwanja. Mchango wenu kwa timu ni mkubwa sana. Bila kusahau, napenda kuwashukuru Azam TV kwa kupeleka matangazo haya live, pamoja na waandishi wa habari wote kwa mchango wenu kuhakikisha na ripoti taarifa sahihi na za uhakika. Kwa kweli mnachangia maendeleo ya timu kwa kiwango kikubwa. Nawashukuru mashabiki wa Simba Queens, mapenzi yenu juu ya timu huchangia morali ya timu. Mimi kama mlezi napenda kutumia fursa hii kuzungumza na nyinyi kilichotuleta hapa leo. Tumekusanyika hapa kuwapongeza mashujaa wetu Simba Queens kwa matokeo mazuri wanayoendelea kuyapata ndani na nje ya nchi. Tanzania nzima inajivunia juhudi zenu. Miezi miwili iliyopita, timu yetu ya Simba Queens iliifunga She Corporate kutoka Uganda na kufanikiwa kuibuka mabingwa wa CECAFA. Hongereni sana. Ushindi huo pia uliwapa Simba Queens nafasi ya kufuzu kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa wanawake. Mashindano yanayotarajiwa kuanza Oktoba 30 mwaka huu nchini Morocco. Uongozi unakiri kibarua walicho nacho mbele yao ni kikubwa, lakini imani yangu juu ya uwezo wao ni mkubwa zaidi. Naamini watafanya vizuri na kuendelea kutupa sababu ya kujivunia kuwa sehemu ya mashabiki wa timu hii. Leo kwa nafasi ya kipekee kabisa napenda kutambua mchango wa kila mchezaji moja moja kwenye mafanikio ya timu nzima. Na kupitia medali na zawadi hizi tulizoandaa kwa ajili yao leo, ikawe sehemu ya kumbukumbu ya kuwaonesha kuwa tunaona juhudi zao, tunazithamini na tunajitoa zaidi na zaidi kuhakikisha tunachangia kwenye mafanikio yao, timu nzima na taifa kwa ujumla. Pamoja na mchango wangu binafsi nikiwa kama mlezi wa wachezaji na ule wa benchi la ufundi katika kuhakikisha timu yetu imeleta matokeo bora na kufikia kiwango cha kimataifa. Sasa tungependa pia kuona kuna wadau wengi zaidi wanajiunga na Simba Queens. Hivyo basi nichukue fursa hii kama mlezi wa timu kuwaalika wale wote watakaotaka kutudhamini, hasa kwa sasa tunapojiandaa kuiwakilisha nchi yetu huko Morocco. Naamini hii itakuwa fursa kubwa kwa wadhamini wote na itakayoleta mageuzi Ya soka la wanawake Tanzania na inayokua kwa kasi. Naendelea kuwaalika mashabiki wote wa timu ya Simba Queens, uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, bodi ya timu, waandishi wa habari na wadau wote wa mpira wa miguu kuendelea kuishika mkono timu yetu hii ili izidi kufanya vizuri na kufika mbali zaidi inshallah. Simba Queens, nguvu moja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tena katika hafla hii ndogo ambayo dada yetu ametuandalia. Tunakushukuru sana dada yetu. Sisi hatuna maneno mengi leo, tunajua mwandaaji ana maneno mengi mazuri ya kutuambia, lakini niwakaribishe wote, jisikie mko nyumbani. Nafikiri ni shughuli ya kuzawadia, lakini wote watazawadiwa wachache, lakini nadhani wote mnastahili kuzawadiwa. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kufikia hatua hii ambayo hivi karibuni mnasafiri kwenda kule Morocco kwa ajili ya kuwakilisha nchi yetu na East Africa kwa jumla. Mimi nisiwe na maneno mengi ya kusema kwa sababu hii shughuli tumealikwa. Nimkaribishe mlezi wetu dada yetu ili aseme maneno machache mazuri. Baada ya hapo mwenyekiti ndugu yangu ataendelea. Asanteni sana na karibuni sana.